Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa halmashauri ya wilaya ya Bukoba. Kata inaitwa Kagya. La kitu kikubwa kilichotuleta katika eneo hili ni kushuhudia maafa yaliyotokea katika maeneo haya kufuatia mvua ambayo imeambatana na upepo mkali imenyesha asubuhi ya leo.
Kilichofuatia pale kimbunga cha upepo, kapiga mpepo mkali sana, yani ukawa unavuma, yani ukiangalia nje uwezi kutamani kutoka nje. Kawa inavuma, akasema mimi nicho kapiga sale kwamba Bwana Mungu we, mimi nusuru na familia yangu na watu wote wanusuru. Mimi nikakaa ndani pale, kitakachotokea ni hicho hicho, maki yote yana Mwenyezi Mungu.
Baadaye ikatokea upepo mkali sana. Ule upepo baada ya muda nilianza kusikia sauti za vitu vinaanguka.
Na kilichotuleta hapa kwa familia ya huyu mzee ni kujua nini kilichotokea katika eneo lake. Tunaamini kwamba atatusimulia na atatupeleka kwa undani zaidi kujua nini kilichotokea. Mzee, karibu uanze kwa majina.
Asante. Mimi naitwa Francis Xavier Kashero, ni mkazi wa kitongoji cha Kato, kijiji Katangalala, kata ya Kagya, tarafa Bugabo, Bukoba vijijini.
Ndio. Kwa kifupi, nini kilichotokea katika eneo hili kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo asubuhi asubuhi humu kwenye saa 12:30 mvua ilianza kunyesha. Ilikuwa na mawe kiasi, mvua ya mawe, lakini hayakuwa makubwa, yalikuwa kiasi. Baadaye ikatokea upepo mkali sana. Ule upepo baada ya muda nilianza kusikia sauti za vitu vinaanguka. Nilipotoka nje nikakuta kwamba miti hii ndipo inaanza kuanguka. Ilipoanguka mimi nikarudi ndani nikakaa, nikawa natazama tazama kama migomba imeanguka ya sehemu zingine, nikaona kwamba migomba ipo, sikujali, nikasema ngoja mvua ikatike. Ilipokatika ndipo nikaona kwamba miti mingi imengoka, imepiga kahawa, imepiga migomba mingine iliyokuwa shambani. Mimi nilikuwa nimelala. Kuna mke wangu alikuja kuuliza baada ya radi kama kwamba umekuwa salama. Nikasema niko salama. Akasema mti mkubwa umeanguka. Akasema kweli mti mkubwa umeanguka, uko wapi? Akasema toka uone. Akasema hapana, sitoki sasa hivi. Nikakaa mpaka mvua ikakatika kidogo, ndio nikatoka, nikaona miti kweli imefanya nini? Imeanguka. Huu mti nadhani uko kwenye miaka zaidi ya 60.
Ndio. Na matarajio yako yalikuwa ni yapi juu ya huu mti?
Huu mti nilitaka niukate ili niwauzie watu wanaotengeneza pombe wapate mtumbwi wa pombe. Halafu haya matawi niyauze wanipe hela za kutumia.
Kuna hofu yoyote ambayo umeipata mpaka sasa hivi kutokana na hili tukio lililotokea?
Nina hofu kwa sababu naona kuja kurudisha mali yote iliyoharibika hii itachukua muda mrefu sana, na umri wangu nio nao kuishughulikia ikawe kama ilivyokuwa itakuwa ni kazi ngumu kidogo.
Miaka ulioishi hapa, uliwahi kushuhudia tukio kama hili?
Kwa sasa hivi ni miaka 78 tangu mimi nimezaliwa sijaliona. Labda niliona la kwanza ulikuwa ni nini ile msisi nini?
Tetemeko.
Tetemeko la ardhi. Ndio nimejaribu kuliona, ambayo nilikuwa bado na lenyewe sijalikutana la kiwango kile. Kwa hiyo hili ni tukio la pili. Kuiambia serikali kwamba kama nilivyoshawaambia kwamba mnipe hela za kuishi miaka 10 nione kama nitaishi, kwa sababu umri wangu umeshakwenda. Namna serikali inaiambia hivyo, itazame ione namna itakavyonitunza kwa miaka 10 ambayo nategemea kuishi.
Kwa nini mzee unategemea kuishi miaka 10 na sio zaidi ya 10 au pungufu ya 10?
Mimi naona kwamba watu wengi kwenye miaka 70, 80 wakati wao nakuwa naelekea kuisha. Kwa hiyo mimi nafanya estimate zangu kwamba inaweza kafika miaka 10.
Kwa jumla itakuwa ni miaka mingapi kwa upande wako?
Pale itakuwa miaka kama 88.
Kwa hiyo utarajii kuingia kwenye miaka 100?
100 ikiwezekana, Mungu akipenda, lakini ni bahati. Lakini 88 nitafika.
Kweli?
Kwa majina naitwa Nelson Sospita, lakini ukitaka kunijua maarufu langu jina kubwa naitwa Mandela. Mimi ni mkazi wa hapa kijijini Kibale, kata ya Bwendangabo, kama ulivyoelezea wilaya ya Bukoba vijijini. Aisee, ilikuwa ni saa 12:30 asubuhi. Ikaanza radi, baada ya radi ikapiga mvua. Ilipopiga mvua kipindi cha kama lisali 1:30 ikapita kimbunga cha upepo, ikapiga kimbunga cha upepo, ikapiga kimbunga takriban ya lisali moja hivi. Sasa mimi nilipotoka nje kwangu, baki nilikuwa ndani, naogopa nje na kujua hali ya hewa ilikuwa sio nzuri. Baada nilipotoka nje nikakuta migomba yangu imelala, miche ya mihogo ikawa imelala, mibuni.
Baadaye baada ya masaa mawili hivi nikapigiwa simu na walimu wa shuleni, kwa sababu mimi ni jirani na pale shuleni, kutoka kwangu kufika shuleni kama nusu kilomita hivi. Baadaye nikatemka, nikachukua pikipiki ndani kwangu, nikachukua simu zangu nikaweka mfukoni, nikatemka hapa shuleni. Nilipofika shuleni kwa kweli mwalimu akaniambia kwamba angalia majengo yalivyofanyaje, yalipozuliwa. Mimi kwa kweli nimeanzia kwenye nyumba za walimu wanaolala hapa shuleni, maana hapa kuna walimu wanaolala shuleni kama walimu 6 hivi. Nikakuta nyumba yao imezuliwa na upepo, ukiingia ndani vitu vyao vimelowana, ukiangalia masofa pale, vitanda, magodoro, nguo, vitabu, madaftari, yani midahalo zote wanazotumia kufundisha wanafunzi vimelowana. Nilipoangalia ndani ya sasa nimeumia sana. Kwa kweli wanafunzi tumemwomba Mungu kwa kuwa hakuna mwanafunzi aliyepoteza uhai wake, lakini ukiangalia pale ilikuwa ni hatari. Maana paa limepiga paa la pili la shule ikaanguka chini, wanafunzi wakawa wanapiga kelele, wanapiga mayowe, wakatoka nje, wengine wakapitia madirishani. Sisi tunachokiomba kwa serikali tupe msaada kwa kweli. Walimu wetu hawana sehemu ya kulala. Madarasa hayo niliyokuambia yamezuiliwa kama madarasa 4. Walimu hawana sehemu ya kulala sasa hivi, na wanajiuliza, je, tutalala wapi? Vitu vyetu vitaingia wapi? Wanajua hapa shuleni iko mbali sana na kijiji kidogo, kama kilomita 1 kutoka kijijini hadi shuleni. Na kwa kweli ni huku mbugani. Kwa hiyo walimu hawawezi kulala kwenye nyumba ambayo haijaezekwa. Nimekwambia mara hapa mwanzoni kwamba nyumba zao zimezuiliwa na kimbunga. Kwa hiyo na walimu wanaomba msaada, na sisi kama wanakijiji, sisi msaada wetu ni kuwapa, ni kuwahifadhia vile mali zao kama vitanda, nani, kabati, sofa, magodoro yao, mashuka na nguo tunaweza tukawahifadhia, lakini sisi hatuna uwezo wa kuwajengea nyumba za kulala. Kwa hiyo serikali kama serikali iweke jicho lake la pili, iweze kutupa msaada, alafu huu ni msaada wa haraka, maana walimu hawana sehemu ya kulala. Maana ukisema shule ifungwe, kwa kweli si haileti picha. Ni kwamba walimu hawana sehemu ya kulala. Kwa hiyo je, watoto wetu au wanafunzi wetu watafundishwa na kina nani? Sisi wananchi mazao tuliyopata kwa kweli ni kuangukiwa na migomba yetu, miiche ya miogo, mibuni, miti iliyozunguka kama iliyozunguka shamba letu. Mvua ilianza ya kawaida, maana imeanza nilivyokuambia hapo mwanzo, imeanza mgungo ikapiga radi ya kwanza. Tukashtuka. Unajua sisi ikipiga radi tunazimaga simu. Mimi break yangu ya kwanza nimezima simu. Ilikuwa ni saa 12:30 nilivyokuambia. Kwa hiyo ikaanza mvua ya kawaida. Tukasema kwa kuwa ni msimu wa mvua, si huku hali ya hewa ya Kagera unajua kwamba ikifika mwezi wa pili mpaka mwezi wa 4 waga ni nyakati za mvua. Tukasema kwamba labda ni mvua ya kawaida. Ikaanza mvua ikapiga takriban lisali moja. Kilichofuatia pale kimbunga cha upepo, kapiga mpepo mkali sana, yani ukawa unavuma, yani ukiangalia nje uweze kutamani kutoka nje. Kawa inavuma, akasema mimi nicho akapiga sale kwamba Bwana Mungu we, mimi nusuru na familia yangu na watu wote wanusuru. Mimi nikakaa ndani pale, kitakachotokea ni hicho hicho, maki yote yana Mwenyezi Mungu. Mimi nikakaa pale ndani, sikuwezi kutoka nje. Hadi mimi nifikia nikamwambia na mke wangu, usitoke nje wala kukinga na maji, achana na maji, kama ni kuchota tutachota maji.
Kwa kumalizia, kama ulivyosema kwamba kuna madhara makubwa mmeyapata kwa upande wa mazao kwenye makazi yenu, pengine mnatarajia kwamba inaweza ikawepo hali ya njaa hapo baadaye?
Yaani hicho ndo nilikuwa nataka nikwambie. Yaani hali ya njaa tunachokiomba ni uzima. Hali ya njaa hiyo lazima itokee. Maana nakwambia migomba imelala chini, miche ya miogo ambayo tunaitegemea sisi kama huko upande wa Bugabo au Kagera ni migomba, miogo, hiyo yote imelala chini. Kwa hiyo itachukua kama tutapata na kipindi cha njaa hapo mbeleni.